Basi wacha. Ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Inna adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la mathila lahu. هو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم ربكم أن يمدكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Tukiwa tunaendelea na tafsiru al-Quran na aya tulizokuwa nazo katika suratu Ali Imran zinazo hadithi na kueleza habari ya vita vya Uhud. Allah subhanahu wa ta'ala anamweleza mtume wake Na kumkumbusha juu ya tukio kubwa lililotokea katika mwezi wa Ramadhani wa mwaka wa pili Hijria, navyo ni vita vya Badr vilivyopiganwa katika mwezi 17 siku ya Ijumaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vita hivyo aliwapa ushindi Waislamu dhidi ya Makuraishi wa Makka waliokuwa wamejiandaa zaidi ya watu 1000 dhidi ya Waislamu 900 na kitu. Katika vita hivi vya Badri, Bwana Mtume aliomba dua, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi inna hadhihi al-isaba in tuhlak falan tu'bad, hili kundi nilokuja nalo likiangamia basi hutoabudiwa katika ulimwengu. Allahumma anjiz wa'daka alladhi wa'adtani, ya Rabbi nipe ahadi yako ulioniahidi itekeleze kwa siku ya leo ya kuninusuru. Wape nguvu wanajeshi wangu 300 wanapambana na watu takriban 1000. Ndipo aliponyanyua mikono akaomba dua. Ndio Allah anasema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati musawimin, mlipomwomba Mola wenu awaongezee wanajeshi, Allah akaitikia mwito wake katika suratu Al-A'raf. Katika suratu Al-A'raf vinatajwa vita vya Badr, na katika sura ya Uhud ya Ali Imran vinatajwa vita vya Badr kwa kukumbushia. Allah akawaitikia fastajaba lakum, akasema anni mumiddukum bialfin min almalaika, nyongeza ya wanajeshi mulioiomba nitaleta malaika 1000 wapigane pamoja nanyi watu 1000, mpigane watu 313, nyongeza ya watu 1000. Si Makuraishi ni 1000 na mimi naleta malaika 1000, 1000 kwa 1000, lakini hawa 1000 ni msaada kutoka kwa Allah dhidi ya makafiri. Na wanasema wenyewe makafiri wa Makka, hivi vita inavyoonekana hawakutupiga hawa watu wa Muhammad. Wenyewe wanasimulia baada ya vita, kwa sababu tulikuwa tunaona kichwa kinaruka, hatuoni mwenye kukikata. Basi malaika ndio waliokuwa wakiifanya kazi hiyo. Yaani mtu ulikuwa unakamata upanga unamshtua tu mtu, unaona kichwa kimeruka, mpaka wakayakinisha makafiri wakasema, wallahi lam yaktuluna, hawakutuua hawa sio hawa. Na kuna wengine waliwaona hasa, Mwenyezi Mungu alijalia wanaona, wanasema tuliona watu wenye vilemba wameshuka kutoka mbinguni wakapigana dhidi ya makafiri, wakawa pamoja na Waislamu. Kwa hiyo ina maana imani yenu inapelekea mpaka mnapata msaada kutoka mbinguni. Kwa hiyo hapa katika vita vya Uhud, Mtume na Waislamu wanakumbushwa, walaqad nasarakumullahu bibadrin, kumbukeni nyinyi hampigani kwa sababu ya wingi, wala hamushindi kwa sababu ya wingi wenu, wala kwa sababu ya silaha nzito nzito. Mnashinda mkichukua sababu za ushindi, alafu mkimtegemea Mungu. Hilo ndio jambo kubwa katika ushindi. Kumbukeni Allah aliwanusuru mulipokuwa katika vita vya Badri wanyonge, walaqad nasarakumullahu, na kwa hakika Mwenyezi Mungu aliwapa ushindi. Nasara, kuwapa ushindi. Bibadrin, katika uwanja wa Badr. Wa antum adhilla, na nyinyi ni wachache. Adhilla kwa maana ni wanyonge, ni dhalili, unyonge wenu, uchache wenu, silaha zenu, hamna farasi wa kutosha, hamna vipando wa kutosha. Nasemekana katika watu 313 farasi walikuwa wawili tu, na vipando vyengine kama punda, ngamia, Kwa 70. Kwa hiyo vipando vyote kwa jumla 72. Hata watu 300 wale walikuwa wakipanda katika kipando kimoja kwa kupokezana watu watatu watatu mpaka wakafika Badr. Lakini pamoja na unyonge wenu mliwaua mushirikina wa Maka 70 na mkawateka 70. Miongoni mwa hao waliouawa tukasema alikuwemo nani? Abu Jahal, alikuwepo Utba, alikuwemo Shaiba, alikuwemo Walid, alikuwemo Umayya ibn Khalaf na wengineo katika vigogo wa Maka. Sasa nyinyi msijali kuhusu uchache wenu kwamba mlikuwa 1000, sasa hivi kundi la watu 300 limechukuliwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun, mcheni Mwenyezi Mungu kwa sababu mkiwa na tabia ya kumcha Mwenyezi Mungu mtakuwa na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila neema anazokuneemesheni. Ndo mcheni Mwenyezi Mungu laalla, ili mpate kumshukuru, kwa sababu taqiyu ndiye mtu anayemshukuru Allah kila wakati. Mtu asiyekuwa mcha Mungu hazikumbuki neema za Mungu. Amepata mtoto, anaenda kwa mganga wake aliyokwenda kumuomba mtoto na anampa zawadi. Kwa sababu gani? Amepata mtoto baada ya miaka mingi. Amepata neema yoyote hakumbuki kwamba inatoka kwa Allah. Lakini mcha Mungu kila kitu kinatoka kwa Allah jalla jalalu, na anamshukuru Allah kwa neema zote. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Idh taqulu lilmu'minin, kumbuka ulivyokuwa unasema ewe Mtume kuwaambia waumini, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, je, haikutosheni nyinyi Waislamu kukupeni nguvu ya jeshi Mola wenu? Alan yakfiyakum, haikukutosheni nyinyi, an yumiddakum rabbukum, kukuongezeeni nguvu Mola wenu, bi thalathati alafin min almalaika, idadi ya 300,000 katika malaika. Hamtosheki mkipata 3,000 ya malaika, yani malaika 3,000. Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, hivi haikutosheni nyinyi akiwatia nguvu Mola wenu bi thalathati alafin, ya malaika 3,000, munzalin min almalaikati munzalin, katika malaika wanaoteremshwa. Hamtosheki na hilo? Haikutosheni hiyo? Bala, kwani yani kwa nini situtoshe? Na kwa nini isiwe hivyo? Bala ni kilma ambacho kishapita sentensi huko ya kukuuliza suala, kwa hiyo inakuja kutoa jibu. In tasbiru watattaqu wayatukum min fawrihim hadha, mkisubiri na mkimcha Mungu, sharti mbili hizo zihifadhini katika kupata msaada kutoka mbinguni. Bala in tasbiru, mkijilazimisha kuwa na subra, watattaqu, na mkimwogopa Mwenyezi Mungu, wayatukum min fawrihim hadha, na wao wakawajia kwa ghafla kama walivyokuja. Faurihim wametafsiri wanachuoni fajaa, wengine wametafsiri min faurihim hadha, wakikujilieni katika saa yao hiyo au katika wakati wao huo. Yumdidikum, hapo mkisubiri na mkimcha Mungu, hata wakikujieni vipi, yumdidikum rabbukum bi khamsati alafin min almalaikati musawimin, Mwenyezi Mungu atakuleteeni nyongeza ya wanajeshi kutoka mbinguni, malaika wapatao 5,000. Inawezekana sio ile 1,000 tu mlopata katika vita vya Badr. Mkiendelea kumcha Mungu na kusubiri, kuna uwezekano wa kupata support sasa hivi ya malaika 5,000, tena musawimin. Musawimin maana yake ni wale ambao tayari wanajua kukamata silaha, tayari wanajua vita. Maana malaika sio kazi yao kupigana.
Mwenyezi Mungu alipowateremsha katika siku ya Badri, anasema auha ilaihim, aliwapa amri wahi, yani aliwaeleza akawaambia, fathabitu alladhina amanu, kazi yenu mtakwenda kule kuwapa morali waumini na kuwatilia nguvu. Anasema fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kulla banan. Malaika hao wanaambiwa, nyinyi hamjui vita, kazi yenu ni tasbih, kazi yenu ni kumwabudu Mungu, lakini leo nawashusheni, mnakwenda kupigana. Wanapewa training hapo, mkifika kateni shingo, pigeni vidole vya mikono yao, fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kulla banan, shingo na vidole. Kwa sababu malaika walikuwa kipiga vidole na kukata shingo, ndio maana vile vichwa vilikuwa vinaruka, aonekani mwenye kukata. Hii ilikuwa katika vita vya Badr. Kwa hiyo malaika watakaoshushwa musawimin, yani hamilina silah yuqbiluna ala alqital, wana silaha zao na wanapigana vita hivi. Pia musawimin anasema muallimin, wamefunzwa, au musawimin yani wana alama maalum. Alama zao wanasema walikuwa wamevaa vilemba vyeupe vimetiririka upande wa mabegani kwao. Yote ulama tafsiri wameitaja katika neno musawimin, iwe ni wenye alama au waliokuwa wana ujuzi wa kupigana au walio na silaha. Bala in tasbiru, kwa nini mkisubiri, watattaqu, na mkimcha Mwenyezi Mungu, wayatukum, na wakijia, min faurihim hadha, katika wakati wao huo au kwa ghafla, yumdidikum, atakuongezeni nguvu Mwenyezi Mungu, rabbukum bi khamsati alafin, ya malaika 3,000 min 5,000 min almalaikati musawimin. Wama ja'alahu Allahu illa bushra. Na hili la kuongeza malaika kwamba ni wanajeshi wa ziada kwenu, sio kwamba ndo linaleta ushindi. Mungu anaweza akawanusuru hata mtu mmoja akapigana na watu wote na akashinda. Tufahamu vizuri hapo, maana Mwenyezi Mungu akitaka jambo si linakuwa tu. Anaweza hata asilete wanajeshi wanadamu na mrudi, kwani alipelekewa jeshi gani? Mbu. Mbu akaingia kwenye masikio yake akachafua bongo lake mpaka Namrudi kafa. Kwa hiyo Allah anaweza akakuua si kwa kutumia mtu, anaweza akatumia wanajeshi wengine tu wasioonekana. Kwa hiyo hili la kuwaleta malaika sio kwamba ndio sababu ya nyinyi kushinda au nini, hamwezi kushinda mpaka mupate idadi ya malaika kiasi hicho. La, hii la kuleta malaika, wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, Mungu amejalia jambo hili ni kukupeni nyinyi bishara njema, ni kama kukupeni hali ya kuwabashiria kwamba nimeridhika nanyi na future yenu ni nzuri na nyoyo zenu mnakuwa na confidence. Sasa wanadamu wakiona Allah anatuletea malaika, tayari ile inawapa nguvu. Kile kitendo tu cha kwamba kumbe hatupo peke yetu kinawapa nguvu. Ndio habari njema hii. Hata mkiwa watu 10, tena bila ya malaika, tena bila ya kushushwa, lakini uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivi vitu vinakuja kukutilieni nyinyi nguvu na kukupeni support tu. Wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum walitatma'inna qulubukum bihi waman nasru, na haikuwa nasra ya ushindi illa min indillah, isipokuwa inatoka kwa Allah, haitoki kwa malaika. Ushindi unatoka kwa nani? Unaona hapo ameitafsiri ile neno, sio kwamba malaika ndo anakuja kukupeni ushindi. Anayesababisha ushindi ni nani? Hizi ni sababu tu, na anaweza Mwenyezi Mungu akakupeni ushindi hata bila ya hizo sababu kuwepo. Tunafahamu eh? Waman nasru illa min indillahi al-azizil hakim, na hautoki ushindi usipokuwa unatoka kwa Allah al-Aziz, mwenye nguvu, al-Hakim, mwenye hikma mbalimbali.
Liyaqtaa tarafan min alladhina kafaru, ndiyo, ili Mwenyezi Mungu apate kukate au kate upande kwa wale makafiri. Liyaqtaa tarafan, yani liyaqtaa janiban, aikate sehemu katika sehemu ya makafiri. Liyaqtaa tarafa, wa ushindi na malaika na nusra na kupeni, ili Mwenyezi Mungu apate kukata sehemu katika sehemu ya kundi hilo la makafiri, alikate, alipunguze. Liyaqtaa tarafan min alladhina kafaru au yakbitahum, au kama sikulikata kwa kuwaua, alifedheheshe kwa kulidhalilisha, kwa kulinyima ushindi, ushindi akakupeni nyie. Fayanqalibu, wakarudi majumbani kwao, khaibina, huku wamefedheheka, hasara. Kwa hiyo mambo mawili yatatendeka, ima litakatwa pande hilo kwa kuuawa katika ardhul maaraka, au litanyanyaswa kwa kushindwa katika vita. Hata kama lilikuja kundi kubwa, watatoka pale nyuso zao ziko chini, watu hawa tu wametushinda sisi pamoja na nguvu tuliokuwa nayo. Fayanqalibu khaibin, watarudi wakiwa wamedhalilika, wamepata hasara. Sawa. Baada ya vita vya Uhud, tulisema Waislamu walishinda katika sehemu ya kwanza ya vita, wakawaua mushirikina wa Maka watu 18 takriban, 18 wakadondoka katika ardhi. Walipoona Waislamu makafiri wanakimbia, wale waliokuwa katika kile kilima walipowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakashuka, na waliambiwa wasishuke kwa ajili ya kukusanya ngawira. Hapa ndipo mambo yalipobadilika. Kwa hiyo makafiri wakawazunguka Waislamu na wakawapiga Waislamu kipigo kikubwa sana, mpaka Hamza akauawa hapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapasuliwa uso wake, na kuna mighfar ile, unajua mtu anavaa dir'i ile ya kivita, nguo ya chuma ile. Sasa upanga ulikuja ukapiga katika kipaji kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kofia ya vita ile, baadhi ya vyuma vile vikaingia katika mwili wake, ndio mighfar, ikawa ni kama msumari umepigiliwa katika kichwa cha Mtume mtukufu. Kisha meno yake ya mbele yakavunjwa, Mtume akavunjwa meno yake rubaia, kisha akadondoka katika shimo lililochimbwa na Abu Amir al-Fasiq. Yani ikawa ghamman bigham, kama aya za mbele zitakuja kueleza, walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum biidhni, Mungu ametekeleza ahadi yake kwenu wakati mlipokuwa mnawafyeka kwa idhni yake. Idh tahussunahum biidhni hatta idha fashiltum, mpaka pale mlipofeli, wa asaitum, na mkaasi amri ya Mtume, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya kuona mambo mnayoyapenda, ngawira, mali. Allah anasema minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Hawa wanazungumziwa ni wale waliokuwa katika kijabali, kwamba lipo kundi miongoni mwenu linataka dunia na lipo kundi miongoni mwenu linataka akhira. Waliokubali kubakia katika mlima hao wanaitaka akhira. Walioshuka wakasema bwana, intahatil ma'raka falnajma alghanaim, walikuwa wanataka dunia. Hata masahaba wenyewe wanasema wallahi ma alimna anna minna man yuridu dunya illa ba'da nuzuli hadhihi alaya, hatukujua kwamba kumbe katika kundi letu sisi wapo wanaotaka dunia mpaka hii aya iliposhuka, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Ala, kumbe hata katika hawa wamo waliokuwa wanataka dunia na wamo waliokuwa wanataka akhira. Allah anasema thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha akauondoa ushindi upande wenu ili akupeni mtihani, lakini msijali, walaqad afa Allahu ankum, Mungu amewasamehe makosa hayo. Yani wanaambiwa kosa lao alafu wanasamehewa.
Walaqad afa Allahu anhum wallahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu kwa mnayoyafanya ana habari nayo. Kwa hiyo wao wanakwenda vitani, lakini Allahu yattali'u ala niyatihim, Mwenyezi Mungu anaziona nia zao. Wakati wanashuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam imeenea katika ardhul maaraka kama ameuawa. Hapo ndipo Mtume baadaye akawaita Waislamu kwa sauti kubwa ili wajue kwamba hakufa. Halumu ilayya ayuha nnas ayuha almuslimun ana rasulullah man karra ilayhim falahu aljanna, atakayewazuia atapata pepo, njoni njoni. Wakawa Waislamu sasa wanaisikia sauti ya Mtume wanarudi, wakapambana, wakaweza kuwatimua tena makafiri. Sasa wakati vita vimekwisha, Mtume anawatizama wale mashahidi walioanguka katika ardhi ya vita, akampata ammi yake Hamza amechanwa tumbo, kwa sababu Hindu bintu Utba mkewe Abu Sufyan, mnakumbuka katika Badri aliuawa jamaa zake wengi kule, akina Utba, akina Shaiba, akina Walid ibn Utba, akina Jubair ibn Mut'im, hawa miongoni mwao yumo jamaa yake Abu Sufyan, nani, Hindu bintu Abi Sufyan. Basi akaweka ahadi kwamba mtu atakayemuua Hamza atapata zawadi nono. Akaja jamaa anaitwa Wahshi ibn Harbi akatrain kwa ajili ya kwenda kummaliza Hamza tu, na kweli alimmaliza katika vita vya Uhud. Na baadaye Hindu akenda akalipasua tumbo la Hamza, akakata ini lake, lile ini akalitafuna, alafu akalitema, yani kama kulipiza kisasi, huku anasema maneno ya kejeli. Nani huyu? Hindu bintu Utba, babake ni Utba ambaye ameuawa kule katika Badri, mumewe ni Abu Sufyan. Hindu bintu Utba zaujatu Abi Sufyan. Wakati limepasuliwa tumbo, maiti wengine mashahidi wamekatwa pua, wengine wamekatwa masikio, wengine yani mathalu, waliwakata watu vinyama vinyama, vile vifo vya kusudi na kuwatia hasira Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama mbele ya mwili wa Hamza, kawa machozi yanamtoka, alafu anasema ya Rab mlani Aba Sufyan, ya Rab mlani Safwan ibn Umayya, ya Rab mlani Hisham ibn al-Harith, ya Rab, wale vigogo wote waliokuwepo pale, Mtume akawa anawaapiza. Kisha mwisho akasema kaifa yuflihu qaumun akhdabu wajha nabiyihim biddima, watapataje watu kufaulu walioupaka uso wa mtume wao kwa damu, wakaupasua uso wa mtume wao kwa panga. Wa huwa yad'uuhum ila ibadatillah, na yeye anawaita wamwabudu Mungu tu, wao wanamfanyia hivi. Mtume anasema maneno hayo, ndio ikashuka hiyo aya mbele yetu hapa, laisa laka min al-amri shay'un, Muhammad, wewe huna lako jambo. Muhammad, wewe amri haiko kwako. Laisa laka min al-amri shay'un, huna amri kitu chochote, amri iko kwa Mwenyezi Mungu. Yani kana Mwenyezi Mungu anamkataza Bwana Mtume asiwalani, asiwaapize. Kwa nini asiwalani, asiwaapize? Laisa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhi, huenda akenda akawatubia kwa kuwasamehe hao waliofanya mambo haya. Wameua, wamekatakata watu, lakini nani anajua akhirul mataf, pengine hao watakuja kusilimu, Mwenyezi Mungu akawasamehe makosa yao. Na mtu akisilimu huwa dhambi zake zote zinafutwa zilizokuwa kabla ya Uislamu. Hadithi ya Mtume inasema alislamu yajubu ma qabla, Uislamu ni kifutio cha yaliyokuwa kabla. Kwa hiyo mtu yoyote akiingia katika Uislamu inakuwa ni kifutio chake, anaanza ukurasa mpya. Kwa hiyo hawa huenda wakatubu, na walitubu kweli. Angalia Abu Sufyan, si anahesabika katika masahaba sasa, yeye ndo alikuwa analiongoza jeshi la mushirikina wa Maka, lakini katika mwaka wa 8 alisilimu. Abu Sufyan babake Muawiya akasilimu. Hindu aliyetafuna ini la Hamza alisilimu pia, ambaye mumewe ni Abu Sufyan.
Safwan ibn Umayya, mtoto wa Umayya ibn Khalaf, ambaye naye pia hapa alikuwepo katika vita, alisilimu pia. Khalid ibn al-Walid ambaye alikuwa ndo kiongozi komanda wa jeshi hili la makafiri alisilimu pia. Safwan ibn Umayya ambaye alikuwepo katika jeshi hili, Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa Abu Jahl, wote hawa walisilimu, wote waliingia katika Uislamu na wakafanya mambo ambayo ni makubwa katika Uislamu, wakisema tunataka tuyafute yale tuliyoyafanya tulipokuwa tunaupiga vita Uislamu. Hata Wahshi ibn Harb, huyo aliyemuua Hamza, naye pia alisilimu. Sasa Mwenyezi Mungu anaona mbali, anamwambia mtume wake, laisa laka min al-amri shay'un, huna lako jambo Muhammad, yani amri haiko kwako ya kuwahukumu hawa. Ima anaweza akawatubia au yuadhibahum, au hata akiwaadhibu hawa watu, fa innahum dhalimun, hakika ni madhalimu, wamedhulumu. Kwa hiyo Mungu wake yeye ndo kuna jaza. Wewe kazi yako ni kubalighisha na kuwaita katika dini na kuwaonya. Ndo anamwambia laisa alaika illa albalagh, laisa laka min al-amri shay'un au yatuba alaihim au yuadhibahum fa innahum dhalimun. Si kazi yako wewe, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ima anaweza akawakubalia toba zao wakitubu hao, na ima pia wasitubu, wapo ambao kwamba hawakutubu akawaadhib, hakika hao ni madhalim. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim. Na ni vyake Mwenyezi Mungu vilio mbinguni na ardhini, humsamehe amtakaye na humuadhibu amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwenye huruma. Hii aya tumezisoma nyingi sana na tukaeleza kwa kirefu maana ya kumsamehe amtakaye na kumuadhibu amtakaye. Mwenyezi Mungu ameweka kila kitu kiko wazi. Sasa ukitaka kuingia katika watakao Mwenyezi Mungu, sharti na mambo yapo. Ukitaka kubakia katika wale asiyowataka Mwenyezi Mungu, pia njia zipo. Sasa chagua mwenyewe, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Chagua unataka kuingia katika kundi gani. Analowataka Mwenyezi Mungu amebainisha, ni watakao ni hawa wanaofanya haya, na nisiowataka ni hawa wasiotaka kuyafanya haya. Kwa hiyo yako wazi mambo hayo. Kisha Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba, enyi Waislamu musile riba, adhafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun. Riba nyongeza juu ya nyongeza, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mupate kufaulu. Aya hizi zimeshuka katika wakati wa vita vya Badr, kwa sababu kilichowasababisha Waislamu kushindwa ni tamaa. Na ukitaka ujue kitu ambacho kinaondoa baraka ya maisha mpaka ushindwe na maisha na ushindwe kuingia katika haki na ushindwe kufika peponi hapa duniani, ushindwe na akhera ushindwe, jishughulishe na riba. Na riba pia ni tamaa. Maana mtu akiwa na riba ni tamaa ya kutaka kutajirika na kupata kingi. Kama ilivyowaadhibu tamaa Waislamu wakashindwa katika vita, na itawaadhibu tamaa ya riba kutaka kujilimbikizia mali bila ya jasho, itakupelekeni pahala pabaya. Kwa hiyo angalia uwiano kati ya riba na kati ya vita vya Uhud. Hapo kuna message nzito sana. Waislamu msingepigwa mlipopigwa hivi, msingeshindwa mlivyoshindwa hivi, isipokuwa ni tamaa zenu zimewachongea. Kwa hiyo wacheni tamaa katika mambo, hasa katika maisha. Muache tamaa ya kuwakamua watu wengine katika masala mazima ya riba. Na katika aya zilizopita pia tulilizungumzia suala la riba katika kauli yake, walladhina alladhina yaakuluna riba la yaqumun, wale wanaokula riba Alladhina yakuluna riba la yaqumuna min quburihim, yani la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, yani watanyanyuka kutoka katika makaburi yao siku ya kufufuliwa, wanapepesuka, matumbo ni makubwa kuliko majabali, ndani ya matumbo kuna nyoka, kuna nge, kuna wadudu wote, na unaliona lile tumbo liko transparent, unaona mpaka ndani, alafu lile tumbo linamwangusha kwa sababu ni kubwa lile tumbo, maanake linamvuta, akinyanyuka linamwangusha, anapiga mbizi, anapiga gema kwa tumbo lake namna lilivyokubwa. Sema hawa ni wala riba. Ndugu zangu, zamani kulikuwa kuna riba inaitwa riba nasia. Wakati hizi Qur'ani aya zikishuka, kulikuwa na riba aina mbili, riba alfadl wa riba nasia, riba ya nyongeza na riba ile ya muda na kuakhirisha mambo, ambayo inaitwa kwa lugha nyingine riba aljahiliya. Riba nasia ilikuwa mfano, mtu anakuja kukopa dinari 1000, bwana nikopeshe dinari 1000, utalipa lini? Nitalipa mwakani, mwaka ujao. Sawa, unakopeshwa dinari 1000. Mwaka unafika, unajiona hali yako wewe uliyekopeshwa sio nzuri financially. Unakwenda kwa mdeni wako aliyekukopesha, unamwambia bwana, kesho kutwa mwaka umetimia na mimi najiona kwamba sina uwezo wa kukulipa. Mwenye deni anamwambia bwana, sikiliza sasa, unataka nini? Sema naomba uniongezee muda, nipe mwaka mwingine. Mwenye deni anamwambia bwana, imma an tu'tiyani haqqi wa imma an turbi, imma an tuqdi wa imma an turbi, ima unilipe deni langu au uongeze katika deni lililokukopesha. Masharti mawili anapewa, unaweza nilipe, ndo kulipa hawezi, ndio maana amekuja kuomba muda. Lakini sasa kama huwezi, nakupa nyongeza, ukija ukinilipa mwakani deni langu utanilipa dinar 1500. Pale inaongezwa sasa hiyo riba. Mnafahamiana? Hii ndio ilikuwa riba katika ujahilia, inaitwa riba nasia au riba aljahiliya. Kwa hiyo yule mtu anaondoka pale, anaona kama amepata afueni kwamba ile 1000 hakuilipa wakati ule, lakini hakuna afueni wowote, kwa sababu mwaka ukifika itabidi imezaa ile hela, anabidi alipe 1000. Na hivyo hivyo kama hakuweza kulipa 1500, anataka kuongezewa, itaongezewa tena 500 nyingine, atakuja kulipa 2000. Na ndio hivyo hivyo watu wanakuwa na madeni na madeni na madeni ya riba, na kama atalipwa yule mtu atakuwa anachukua hela ambazo sio haki yake, anawaumiza wenzake. Kwa hiyo uharamu unakuja kwamba hii inaleta ufisadi mkubwa sana katika jamii. Tukapiga mifano hapa, mfano tunayarudia tu haya kwa sababu aya iliyotangulia tuliyasema kwamba huyu mtu sasa aliye na madeni huko anakokwenda sasa kutafuta by any means, kwa njia yoyote, kwa hali yoyote necessary, anataka mwakani asije akaongezewa dinari 500 nyingine ikawa mzigo mkubwa zaidi, atahakikisha anakwenda kulipa deni lake. Sasa atapata wapi hela? Kama ni mvuvi sasa huyu atakwenda angalau afanye uvuvi haramu, uvuvi haramu. Kama ni mfanyi biashara yuko markiti pale, ile nazi ya shilingi 500 atakuuzia wewe 1300. Kama anauza nguo, deni lake lote ambalo anakwenda kutaka kulipa kule ili riba apate kufidia, mzigo wote atakuangushia nani? Wewe. Yani ni cheni ya mambo ambayo inabidi ulimwengu mzima utakuwa unalipa madeni ya watu wengine bila kujijua. Na hili sana huwa linawaelemea maskini na mafukara ambao ni sisi.
Mkipita huko katika maduka nyinyi, oh, bwana nazi ya 1000, hamjui yule aliyeanzisha ile biashara alikwenda kukopa, na kukopa kwenyewe hakupewa, mbea bwana, mimi nakopesha lakini kwa riba, chukua 500,000 utaniletea 550,000. Yule bwana kwa sababu ndo anataka, anasema ba haidhuru, nipe tu, anachukua. Sasa hivi ni videni vidogo vidogo, sikwambii kwa wale wanaochukua madeni kwa ajili ya viwanda, kwa ajili ya meli za kwenda kuvua, ndo huenda baharini wakawavua mpaka samaki aliyezaliwa leo. Sasa akishamvua samaki aliyezaliwa leo, wewe mvuvi wa kawaida ukienda bahari hapa upati kitu, ukirudi nyumbani hata samaki wa kula na mwanao hupati. Na siku ukiwapata unasema hao watanikoma kwa bei nitakayokuwapa. Kwa hiyo riba mpaka uitizame mbali sana ndio utaona matatizo yake, lakini ukiitizama hapa polepole utaona huu Uislamu kila kitu hautaki tu. Sasa kuna tatizo gani mtu kuongeza katika nini? Na mtu anadai ni hela yake, kwa sababu hujaona mbali, unatizama hapa tu. Lakini ukiujua ufisadi unaosababishwa na riba utakubaliana na maneno ya Mwenyezi Mungu, msile riba. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha akasema riba ni katika madhambi makubwa. Tena akasema arriba sab'una hauban, riba ina madhambi 70, daraja 70. Aisaruha, dhambi jepesi katika riba, ile ndogo katika riba, mithla an yankiha arrajulu umma, ni kama mtu kulala na mamake mzazi, ndo riba nini ndogo. Haya, kuna salama hapo? Je, kubwa itakuwaje? Mamako aliyokuzaa ulale naye ndiyo dhambi ndogo ya riba. Katika hadithi nyingine Mtume anasema arriba 73 baban, riba ina milango 73, milango 73 ni iko daraja daraja tu. Na katika hadithi nyingine laana Rasulullahi akila riba, Mtume amemlani anayekula riba, wa muakilahu, na aliyekuwa mwakilishi katika riba, wa katibahu, na anayeandika mambo ya muamala wa riba, mwandishi karani yule wa mambo ya riba pia amelaaniwa, washahidai, na yule anayeshuhudia muamala na activity za riba. Wote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje? Amewalani. Tena si hayo tu, riba inafika mbali sana katika maasi na madhambi yake. Hii inaitwa riba nasia. Riba alfadli, ile riba ya nyongeza, kwa sababu riba inawezekana ikawa katika kilo, katika mizani na katika hela. Wakati wa kuuziana ile pia kunatokea riba nyongeza, na ndio maana katika hadithi ya Mtume akaelekeza namna ya kuuza kusema la tabi'u dhahaba illa bidhahabi au tamran bitamri au urz bi urzi au burr bil burr au sha'ir bil sha'ir illa yadan biyad. Kiuziana tende kwa tende iwe mfano kwa mfano, kama kilo kilo, yani robo robo, nusu nusu, mithlan bimithli, mfano kwa mfano, yadan biyad, tena mukabidhiane mkono kwa mkono. Faman zada au istazada faqad arba, atakayezidisha au atakayeomba kuzidishiwa ameingia katika riba. Kwamba unasema mimi bwana nitakuzia tende zangu nzuri kilo, wewe nipe za kwako mbaya kilo 2. Umefahamu eh? Sasa kilo kwa kilo 2, au nitakupa chakula hiki kilo 3, wewe utanipa hicho cha kwako kilo 6. Hiyo ni riba na mfano wake. Na mara nyingine mnaweza mkauziana kitu ambacho hakifanani, yani hakifanani jinsi. Mfano ukauza unga kwa mchele, hii si lazima iwe mithlan bimithli, lakini iwe yadan biyad, lakini kilo kwa kilo vile vile. Hazifanani tu kwa sababu mchele sio unga wala tende sio maharagwe, lakini vile vile uchunge vipimo vya riba, usije ukachukua riba ukaongeza ukataka riba katika vipimo. Pia katika hela inawezekana bureau hizi na nini Hizi haziingii kwenye mambo ya riba kwa sababu pesa zitakuwa tofauti, ile kima yake dola na shilingi mathalan, lazima iangaliwe ile thamani ya ile hela ilivyo. Ndio maana unaenda unatoa hela unapewa change yako kwa sababu ya kubadilishana. Lakini pia kunatokea riba ikiwa mtu ataingia katika ile mifungu na njia za kukopeshana au kupeana kwa riba kama ilivyo katika mabenki na nini. Na ndio maana siku hizi kuna benki za Kiislamu ambazo zimeintroduce mambo mengi kama murabaha, musharaka. Ukienda kule watakufahamisha nini maana ya murabaha, nini maana ya musharaka, nini maana ya qard, qardun hasan, kopesho mzuri. Zote hizi watakuelewesha, na ndio maana wanaepuka ile hasara kubwa ya Muislamu kuingia katika riba ambayo ni wachache waliosalimika na mambo haya na mtihani huu mkubwa wa riba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharishwa awaambie umma wake, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu riba, musile riba adhafa mudhaafa, nyongeza juu nyongeza, juu kwa juu, nyongeza kwa nyongeza. La taakulu riba adhafa mudhaafa wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum, ili mupate kufanyaje? Tuflihun, kufaulu. La'allakum tuflihun. Wattaqun nara, ndio, na uogopeni moto. La'alla wattaqun nara allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao umeandaliwa kwa watu wanaokufuru, makafiri wanaomkufuru Mwenyezi Mungu. Moto tumeambiwa tuuogope, lakini pia tumeambiwa tumuogope Mwenyezi Mungu. Sasa kuna hikma gani hapa? Mbona mara nyingine ittaqullah, hapa ittaqun nar? Ni kuogopa kwa aina gani? Yani moto ni miongoni mwa sifa, ni miongoni mwa majeshi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiambiwa uogope moto, ni ile ile muogope Mwenyezi Mungu, ambaye huyo Mwenyezi Mungu miongoni mwa wanajeshi wake ambao anaweza akakuadhibu nao ni moto. Kwa hiyo ukiambiwa uogope moto, maana yake muogope Mwenyezi Mungu ambaye ndo mwenye moto, anaweza akakutia katika moto ambaye ameuandaa kwa ajili ya makafiri. Kwa hiyo ni kitu kimoja tu, ndo uogope moto, muogope Mungu, ndo yale yale, muogope Mwenyezi Mungu na uogope moto wake. Wattaqu nnara allati uiddat lilkafirin wa atiu llaha warrasula la'allakum turhamun, na mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ili mupate kurehemewa. Mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake ili mpate kurehemewa. Na huwezi kumtii Mwenyezi Mungu tu ukasema mtume simtaki. Kila analolifanya siri ilokuwepo pale, hana heshima na adabu kwa mzazi wake. Hawa wazazi wanaweza wakakusababishia wewe balaa. Naona mtu anaokota makopo, anasema peke yake, anakwenda mwenda wazimu. Mwangalieni background yake, amefanya nini nyumbani kwa baba na mama? Angalieni alivyoishi na wazazi wake. Na mwenzetu mwingine anafanikiwa, anakwenda tu kila anachokiuza, hata akitaka kuuza mawe yatanunuliwa. Ile jiwe inshallah alipake pake rangi, watu watakwenda kununua. Dua za wazazi wake wawili kila wakati, sawa, qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sasa kumbuka we ni mara ngapi umemtukana baba au umemkejeli au umeleta ujeuri mbele yake au mama. Na katika hao wazazi wawili, mama ndo ana daraja kubwa hata kuliko baba, na yeye ndo anaonewa sana, hathaminiwi kabisa kwa sababu ndo mama, labda kwa sababu ya ile huruma yake. Ana daraja tatu mama, moja, mbili, tatu, alafu moja tu ndo anayo baba. Na hiyo moja pia si usione kwamba ndo ni dhaifu, unatakiwa uwe na heshima na taadhima kwa wazazi wako wawili. Kwa hiyo mshukuru Mungu na washukuru wazazi wako wawili. Jambo la tatu, wa aqimu salah wa atu zaka. Kila pahala unapoisoma aya simamisheni sala, toeni zaka, unaambiwa mtu atakayesali ana mali hatoi zaka hakubaliwi, na mtu atakayetoa zaka sala hasali hakubaliwi. Lazima uyafanye mawili yote kwa pamoja. Wattaqullaha Na mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Wattaqu nnara allati uiddat lilkafirin, muogopeni moto ulioandaliwa kwa makafiri. Wa atiu llaha warasula la'allakum turhamun, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake katika lile aliloamrisha na katika yale aliyoyakataza, la'allakum, ili mupate, turhamuna, kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao watakaozipata rehma zake insha Allahu Ta'ala. Kesho tutaondokea katika kauli yake wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Insha Allah tutaonana tena baada salati al-asri kwa ajili ya darsa zetu za Ramadhan. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna. Wa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.